Hii ni ripoti ya mtaa, na kubwa zaidi katika ripoti ya mtaa tunatazama mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2021 na 22. Tutapata maoni kutoka kwa waendesha bodaboda kupunguzwa kwa faini kutoka 30,000 mpaka shilingi 10,000. Wao bodaboda wana mtazamo gani? Wao wana maoni gani kuzungumzia hii?
Naitwa Abdul Rashidi. Kwa alichoongea kilichoongewa bungeni kwa iko kipo sahihi, kutokana mtu ulikuwa unaandikiwa shilingi 30,000 alafu kicheki bajeti ya shilingi 30,000 kumbe inatangia kuanzia asubuhi mpaka jioni, 30,000 hiyo hujaipata. Leo unakuta mtu unakuta unaandikiwa 30,000 alafu huna uwezo nayo wa kuilipa ile 30,000. Yaani kilichoongewa kitu kipo sahihi kabisa kwamba msimamo huu uendelee huo kuwa shilingi 10,000 kwenye bodaboda, kutoka shilingi 30,000 kuja shilingi 10,000. Itakuwa hata kwa maskini ambaye, kwa mtu ambaye choka mbaya, faini hiyo anaweza akailipa.
Kupunguza ni vizuri, lakini sasa itabidi afafanue kwamba hiyo kupunguza inakuwaje, kwa sababu muda mwingine ukikamatwa na bodaboda unaambiwa una makosa 4 120,000 kipindi hicho. Kwa hiyo sasa hivi hiyo faini ni 10,000, itabidi afafanue. Yaani kwamba inakuwa kosa gani na kosa gani na kosa gani. Sio unamwambia tu mtu faini 10,000. Umeelewa? Anaweza kana makosa matatu manne ukasema tu 10,000 au inakuwaje? Yani wafafanulie watu wakawa wajue yani.
Tumefanya vizuri kwa sababu gani? Hata pikipiki yenyewe tulivyozingatia hata siku za nyuma kwamba pikipiki kuipata shilingi 15,000 kwa 30,000, yaani kuna changamoto, unaanza kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 2 una shilingi 11,000, 10,000. Kwa bosi anataka hela yake, umeona? Kwa hiyo mpaka kuja kufikia shilingi elfu ngapi bora, yaani tunasema afadhali kupunguza hivi, itakuwa vizuri zaidi.
Kwa sasa hivi itakuwa vizuri, ila itakuwa vizuri kwetu sisi pia, kwa sababu tushaona madaladala wanakamatwa wanatoa rushwa 2000 anaachiwa, lakini bajaji unakomaliwa mpaka tu 10,000 au 20,000 ndo uachiwe. Yaani hiyo haijaandikwa hiyo. Kwa hiyo sasa hivi hapo fresh, kama trafiki amekubana sawa na mpe 2000 ndo zake.
Ulipoisikia hiyo mlifurahi sana.
Nimefurahi. Kwa hiyo sasa trafiki akinikamata sasa hivi, hata kama itapitishwa, atakaponikamata naona kama hataki kuchukua 2000 aniandikie tu 10,000. Kwa hiyo 10,000 mimi haitanishinda kulipa, sababu nina 30,000.
Kwenye swala la vyombo vya usafiri, kwanza kwa kutoka kwenye 30,000 makosa mpaka kwenye 10,000, mimi nadhani wangetoa haswa kwenye bodaboda, wangetoa tu kabisa, kwa sababu bado ukiweka kwamba faini 10,000 ina maana unawapa askari bado kula, sababu itabidi wakukamate kwa sababu wanajua lazima wakupige faini. Kwa hiyo wangetolewa kwa sababu ni ya watu wa hali ya chini. Lingine.
Weza kuwasikia hawa ni madereva wa bajaji kuzungumzia bajeti pendekezo kabisa ya 2021 2022.